Naam, uhali gani, wajisikiaje wewe na hali zako hapo nyumbani? Natumai umetulia vyema kabisa kwenye kochi lako, kwenye kumbi lako, kwenye kiti chako, umetebwereka pale, na mimi nakuletea Kimasomaso. Tunakujia kutoka ukumbi huu wa KEMI, Kenya Education Management Institute, kwa hisani vile vile ya Vision Changers Kenya ambao wamewezesha baadhi ya mambo kufanyika, kuletea wewe mada bomba kabisa, vijana na uongozi. Naitwa Lofty Matambo, karibu kwenye Kimasomaso. Kwanza kabisa tupate vidokezo. Kijana Samuel Ngugi anasimulia masaibu aliyoyapata baada ya wanasiasa kumtumia visivyo wakati wa kampeni huko Kariobangi. Kwenye mada kuu leo tunajadili vijana na uongozi. Je, wanatumiwa vibaya kwa hiari yao? Na bila shaka washiriki wangu kutoka maeneo mbalimbali jijini Nairobi na vile vile washiriki wangu hapa mbele, jopo langu utakuwa unawajua katika muda usio mrefu. Lakini kisa cha mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kukamatwa baada ya kusemekana kwamba ameshiriki katika ufyatulianaji wa risasi na kusababisha kumjeruhi mcheza santuri mmoja katika klabu moja hapa jijini Nairobi kiliibua hisia mseto na kuinua kope na hata nyusi, watu wakiuliza uongozi unaelekea wapi, na wengi wakapeleka lawama kule alikotoka chimbuko lake ikiwa ni chuo kikuu cha Nairobi. Viongozi wengi wa vyuoni huwa wanatumika visivyo, ndivyo watu wanavyosema, na katika ile hali wanatoka na kupeleka uongozi ambao wengi wanauona kwamba si uongozi uzuri katika taifa hili letu la Kenya. Ndio maana leo tumezama kuangalia vijana na uongozi. Kwanza kabisa, kabla ya kujua jopo letu, tupate kisa changu. Samuel Ngugi alikuwa kiongozi wa vijana katika chuo kikuu cha KCA, lakini kabla hapo mwaka 2013 alitumika na baadhi ya viongozi, na katika kisa chake anamtaja mbunge wa Embakasi Kaskazini ambaye alikuwa mmoja wa wale ambao waliweza kumtumia katika kufanya kampeni. Anaelezea jinsi walivyotumika hata kuleta ugonganifu pale katika eneo la Kariobangi North. Kisa chake kinasikitisha na kuonyesha namna gani vijana hutumiwa vibaya na viongozi wa kisiasa. Tupate kisa chake.
Jina naitwa Samuel Ngugi. Mimi ni kijana, kitu ya kwanza. Mimi ni mkazi wa Kariobangi and former student leader at KCA University. Ni mtu nafanya kazi katika jamii. Tunafanya mambo ambayo yanaweza kusaidia wananchi na kuweza kupanda ngao lingine. Kufanya katika kimombo wanasema doing our lives better than they were yesterday. Nikitumia mfano wangu mwaka wa 2013 wakati wa chama wa TNA tulitumika na wanasiasa kadhaa kama tuseme vile mbunge wetu, mbunge wa Embakasi North. Tukatumiwa kama sisi ndio wale watu wa kuzunguka katika road shows, kuongea na wamama, na kama vile ningependa kusema tunatumika kama walking billboard. Sisi ndio wale tumevaa t-shirt zimeandikwa TNA, mtu fulani tosha, huyu mtu ndo achaguliwe. Lakini ambapo tumekuja kuona kutoka mwaka wa 2013 mpaka kufikia sasa, hawa wanasiasa zile ahadi ambazo walitupatia, kwa sababu sisi kama vijana sisi ndio si hutumika. Tuliahidiwa ya kwamba tutapatiwa kazi, kitu ya kwanza. Zile vikundi, kwa sababu sisi kama vijana pia tumeshikana kama vikundi ili kuweza kujinufaisha katika masuala ya hela, tukaidiwa kwamba tutapatiwa vitu ambazo zingetuendeleza. Lakini mbunge huyo ameenda mara ya kwanza, tukamchagua ile mara tena. Baada ya hapo mwaka wa 2017 akakuja tena na akatutumia tena. Sasa miaka mbili na nusu tatu zimeenda, afanyi kazi. Kwa mfano, tunajua ya kwamba katika kiti ya CDF kuna 3% inafaa iende katika sports, lakini sisi kama vijana wanachukua vijana wawili watatu, wanalipiwa ile FKF charges ya 350,000. Na ukikuja uangalie 3%, 4% ya 100 million ni zaidi ya 3 million. Lakini unapata wanapatiwa 350, hayo ingine anapotea. Mimi kama ambapo walivyokuwa akiuza sera yake wakati wa siasa, ilikuwa ya kwamba mkimchagua wale vijana ambao wanacheza mpira wataweza kuwa empowered, kutakuwa na tournaments, hawa vijana wataweza kuorganiziwa Kama facilitation, unapata saa ingine timu yetu ya Kariobangi inaenda kucheza na timu ya Nakuru, lakini wanakosa fare. Ilikuwa hizi ni vitu ambazo watasaidia ili vijana wetu wasije kuingia katika ukora, wizi, bali waweze kujinufaisha na wanaspoti. Boxing pia ni mojawapo ya zile sports ambazo zinafanyika hapa Kariobangi, lakini utapata huyu MP mwaka inaisha kujafanywa tournament na budget imetolewa 100 million, kumaanisha tunakuwa short changed somewhere. Pia Kariobangi tumekuwa short changed. Hakuna yale maendeleo ambayo unaweza kuja kusema yamekuja kunufaisha vijana vile tulivyoahidiwa, vile ambavyo tulikuwa tunazungushwa katika jua, mikutano ya usiku, kujaza hall ili kuonyesha huu mbunge na watu wengi, lakini baada ya hapo mambo ni tofauti.
Naam, jopo langu tunaanza hapa karibu na Irene Kendi, mama yao. Huyu alikuwa naibu rais wa kiongozi wa uongozi wa chuo kikuu cha Nairobi SONU. Kwa hivyo alikuwa naibu wake Babu Owino. Wamjua sana Babu, utatueleza mengi kumhusu. Alafu Babu Akasiaka ni mshauri huyu wa Radio Maisha. Asante sana kwa kufika, Babu. Na Titus Okech ambaye ndiye mwasisi wa Vision Changers Kenya, mojawapo wa washiriki wetu na wahisani wetu siku ya leo kwenye Kimasomaso. Karibu sana Titus.
Asante.
Tuanze nawe Irene, kisa chake Samuel Ngugi alivyoelezea wanavyotumika vijana kwenye kampeni na wanasiasa, wasemaje?
Wajua Lofty, kila kijana ana kile ambacho anataka na maisha yake, na kila kijana ana mwelekeo. Wale vijana ambao wanaotumika vibaya pale na wanasiasa, na by the way si wanasiasa wote kwa wabaya. Mimi nimefanya kazi na wanasiasa wenye ambao siwezi taja majina yao hapa na wajanitumia vibaya. Nimekuwa kwa campaigns, kwa university walitu finance, hapa nje tumefanya siasa na wao, lakini kama kijana, kuna vijana wengine hawajaelewa, hawajajielewa, hawana mtu wa kuwaelekeza. Kwa hivyo wao wanaamka tu asubuhi, mwanasiasa anakuja nakwambia je, uchape campaign. Wewe unaenda unampigia ndebe pale kwa ground, alafu unapata either uko nje ama uko ndani. Kwa hivyo naweza sema si wanasiasa wote wabaya, na kila mtu ni mwanasiasa. Hata wewe ni mwanasiasa, mimi ni mwanasiasa, hawa ni wanasiasa, hata pale ndani ya njiko kuna siasa.
Naam.
Kwa hivyo kila mtu kwa hii dunia ni mwanasiasa. Wale ambao kampuni yako, marafiki zako, mienendo yako, mahali ambapo unazurura na kutangatanga, wapatana kina nani? Kila mtu, na ndio sababu unaona kuna vijana ambao wana mwelekeo mzuri, kuna wengine wana mwelekeo mbaya. Na siwezi laumu wale ambao wana mwelekeo mbaya kwa sababu wengine hawana ujuzi, hawana mentors, hawana role models. Kwa hivyo yule mwanasiasa wengine wanaamini ya kwamba huyu ndio role model, lakini kila mtu kwa roho yake ana matakwa yake, ana selfish, kwa Kiingereza tunaita selfish interest.
Kumbe yeye ana matakwa yake, anajitafutia mwenyewe. Naam.
Ana interest ya yule kijana, na yule kijana hana ujuzi, na ndio sababu unaona serikali siku ya leo imeenda kila mahali ikizungumzia vijana. Serikali na miradi mingi sana ya kuja kuhakikisha vijana wamefanyiwa capacity building. Kama vile tulivyo hapa through Vision Changers mnafanya kitu inaitwa capacity building, kuwajuza vijana kwa mwelekeo upi ambao wanafaa kuelekea.
Safi.
Ndio sababu tunajaribu kuhakikisha kwamba hakuna vijana ambao wanatumiwa katika rabsha, na hao walio hapa, ndio sababu yule kijana wametumika vibaya ako kwa hiki kikao leo kujizungumzia, kujieleza. Atatoka hapa na ujumbe. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi sana, tangu nilikuwa miaka 12 nilikuwa najitoza kwa siasa na sikuitumika vibaya.
Aha.
Kwa nini? Wale ambao watu nilizungumza nao, wale nilitembea nao ni watu ambao wanajulikana background zao. Hata vijana ningewaambia ya kwamba waache kufuata watu ambao hawajui mielekeo yao. You must know the background of this person you are campaigning for. Lazima ujue huyu mtu ametoka wapi, kwa sababu ukienda gizani utakuwa kwa giza.
Shikilia hapo hapo. Irene, tutakuwa tunarudi kwako mama yao. Babu, vijana wamlaumu nani katika kutumika vibaya? Na ni kweli wanatumika vibaya kutoka vyuoni ama ni propaganda za watu wanaozungumza?
Lofty, la kwanza nataka kusema kwamba chuo kikuu ni mahala ambapo wanakwenda watu kuelimika, na unaposema mtu amekwenda chuo kikuu nataraji kwamba wale watu ambao wamekwenda pale ni watu wenye akili nzuri. Tunategemea kwamba wale wakitoka pale watakuja na maswala na sera ambazo zitaweza kuibadilisha nchi. Maanake mimi naamini mtu mmoja alikuwa ananiambia kwa Kiingereza kwamba when you go to the university you are the cream of the nation.
Intellectually, socially, politically na kila kitu. Kwamba wewe bwana tunakutizamia wewe kama kioo cha jamii, maanake tunasema kwamba wewe sasa umefika katika upeo wa masomo na mahala pale. Kwa hivyo tunajua kwamba unataka kuwa na sera nzuri, unataka kuwa na siasa nzuri, unataka kuwa na mwongozo mzuri. Kwa hivyo chuo kikuu ni mahala ambapo tunaheshimu. Zamani Lofty, tukiangalia chuo kilikuwa ni chimbuko la vuguvugu ambazo zingeleta mabadiliko katika nchi za Afrika.
Kweli?
Ukiangalia utapata kwamba wanafunzi waliokuwa wakienda katika chuo, watu waliwategemea, maanake walijua kwamba hawa jamaa wamesoma, wana ufahamu mpana. Kwa hivyo masuala ya nchi yanaweza yakajadiliwa katika chuo kwa njia iliyo nzuri. Kwa hivyo wanafunzi wa vyuoni wakati ule hawakukuwa wakutumikia watu ama watu watumikie, walikuwa ni watu wanaozalisha maono na vuguvugu ambazo zinaweza kuleta mabadiliko. Mfano, nchi ina ufisadi, ingekuwa pale nyuma kungekuwa na vuguvugu katika vyuo ambalo ni vuguvugu linalotaka kupinga ufisadi, na wanafunzi katika vyuo wangeandamana kupinga.
La kupinga ufisadi. Naam. Lakini siku hizi babu, wanafunzi wanakula zile pesa za viongozi ambazo nyingi zinasemekana zimepatikana kifisadi, ndo zinawafadhili katika kampeni zao.
Sasa ndo naja pale baba, wacha nije. Umenikata kalima, wacha nije.
Naam.
Sasa hivyo ndo hivyo. Maanake kwa nini wanakuwa hivyo? Sasa imekuwa si wanafunzi wanaokwenda kusomea taaluma na kuwa watu wenye mawazo ya kuweza kuongoza, wamekuwa watu ambao wataomba watumikishwe kama tambara mbovu. Sasa ile intellectualism imeisha. Tumepata kitu kama greed, tumepata kama kitu cha vikaragozi, tumepata kama vitu ambavyo vinaweza kutumikiwa.
Wamekuwa vikaragosi
Angalia katika vyuo. Mimi nashangaa katika vyuo utapata kuna makundi ya wanafunzi ya kikabila.
kule vyuoni na mirengo ya siasa,
Vyuoni utapata kwamba hawa makundi the Kakamega Student Union what, na ni Waluya tu. Pata. Sasa utapata kwamba mambo wanayozungumzia pale Kisii
the Kisii Frontiers.
sio mawazo endelevu, sio mawazo ambayo yanaweza kuigwa.
Mama yao anasema ni katika roho ya ugatuzi.
Ya devolution katika roho ugatuzi.
Hamna tatizo, lakini usije ukachukua ugatuzi ukawa ndio ukabila. Manake unajua hatujaelimishwa sana ugatuzi. Miaka 10 hatujamaliza ugatuzi. Sasa nani atakuja kuniambia kwamba ugatuzi umemaliza ukabila? Kwanza tuangalie ugatuzi wenyewe ama umechangia. Kwa hivyo
Babu, shikilia hapo hapo, unatupeleka kwenye kaunti sasa. Titus, maoni yako, naona huyu kijana Samuel ni mmoja kati ya wale vijana chini ya Vision Changers. Na maswala kama haya ambayo yanafanyika labda ndio yalikufanya pia wewe uweze kuanzisha mambo kama haya. Lakini tatizo liko wapi? Kwa nini vijana watumike vibaya
Kwanza katika mchakato wote mzima wa uongozi na vijana ni mambo ambayo yameegemezwa katika katiba yetu. Katika sehemu 177 ibara yake cha yazungumzia juu ya vijana kujumuishwa na kushirikishwa katika masuala haya ya siasa na uongozi.
na uongozi?
Ni lazima, manake ni vigezo viliomo katika sheria zetu za nchi ambazo sisi wenyewe tuliyatunga sheria zile na tukayapitisha na vijana kushirikishwa.
Naam.
Shida ambayo tuko nayo kama vijana haswa, kama mmoja wetu yule ambao tumepata kisa chake ambaye amezungumzia jinsi alivyotumika vibaya, ni kwa sababu vijana hatujaelewa zile sehemu za katiba ambazo zinatulinda sisi kama vijana.
Kisa chake.
Hatujaelewa vijana tunafaa tufanye nini kulingana na sheria zetu zimetupa nguvu gani zile kama vijana ili tupate kutekeleza masuala fulani. Ndio maana yake vijana, kwa sababu hatujafunzwa kuhusiana na mambo na katiba yetu, kwa kimombo tunasema constitutionalism, hatujafunzwa.
Naam.
Ndio maana yake kuna sheria zingine ambazo zimepitishwa ambazo ni za vijana. Kwa mfano, kulikuwepo na policy ama zile sera za vijana mwaka wa 2007 na imeradidiwa juzi.
Naam.
Vijana, hata najua hata mimi mwenyewe ni kijana kiongozi wa vijana, sikuisoma hiyo ya kwanza ambayo walipata kuitupilia mbali, wakatengeza nyingine ambayo imepitishwa mwaka uliopita Disemba. Hata hiyo hatujaipata, lakini zipo. Sasa shida tulionao mara nyingi tunaweza kuelekeza kuwakonyezea vidole wale viongozi, lakini viongozi
Titus, unatetea hao viongozi kwamba hawana makosa.
siwatetei.
Naam.
Acha nikimalizia. Viongozi unajua wamekuja wakaona kwamba vijana hatuna ufahamu juu ya ukuu ambao tuko nao ama sehemu ambazo tumepatiwa nguvu na sheria.
Naam.
Wakishajua kwamba tuna upungufu wa mawazo yale ambayo yamewekezwa kwenye katiba, basi watatumia vibaya.
Aha.
Basi vijana tukijituma sisi tupate kuangalia katiba inazungumza nini kuhusiana na mimi kama kijana. Je, ni nguvu gani mimi kama kijana nimepewa katika sheria zetu za nchi? Basi pale tutakuwa tumejikwamua kutotumika vibaya na viongozi.
Aha, safi.
Nitamkosoa kidogo Lofty, eh?
Aha.
Okech, mahali ambapo umesema kuna ile Kuna ile policy youth, inaitwa Youth Development Policy.
Policy.
Imefanyika katika uongozi wa Professor Margaret Kobia ambaye ni waziri wa masuala ya vijana na masuala ya jamii.
Vijana na masuala ya jamii.
Ilifanyika katika uongozi wake. Ilikuwa 2007 ikakuwa reviewed. Na mimi nilikuwa mmoja wao ambao walikuwa katika hivi vikao vya kuunda ile policy. Hii policy tulikuwa na vikao vingi Kenya nzima. Tulikuwa na vikao vingi Kenya nzima na tukakuwa mpaka na stakeholders meeting. Kuna wale, unajua pia vijana tuko milioni kama 20 katika hii nchi. Huwezi ita vijana milioni 20 waje wajadili katiba ya vijana, utaota viongozi wao. Katika hivyo vikao vya vijana tulikuwa na young na youth leaders, tulikuwa na vikao kadhaa. Tukaita watu wa kanisa, religious leaders, tukajadili policy for almost 6 months. Hii policy imepitishwa na itakuja kwa vijana. Pia nitalaumu vijana kidogo Lofty. Mimi ni kijana, si viongozi peke yake.
Si viongozi peke yake. Naam.
Mimi ni kijana na nitalaumu vijana peke yake. Pia vijana mara nyingi tuko ignorant. Tuko ignorant sana. Unapata hii policy inazungumziwa, hutaki kujihusisha. Tunasema kila mahali, kesho kuna kikao katika Kenya School of Government, kuna kikao, tumekuwa na vikao.
Lakini Irene, mnalaumiwa kwamba nyie wafanyikazi wa umma, japo hapo uko katika kiti chako cha uliyekuwa naibu rais, lakini tunafahamu kwamba umeipanda ngazi mpaka sasa unafanya kazi chini ya Margaret Kobia katika hii wizara ya vijana na masuala ya jamii. Mnalaumiwa kwamba hiyo mikao mkiweka ni kwa faida zenu, marupurupu mkale, vijana waje pale wamumunye soda we mpaka jioni waondoke, maoni mengine hayatiliwi maanani. Sasa wanasema hatuendi, wacha waandike, wapange wenyewe watakavyo.
Vijana wacha sonda. Vijana pale wamevuta mpaka sharubati.
Ehe.
Na hii sharubati imenunuliwa na serikali. Sisi kama wafanyikazi wa serikali hata hatulipi hizo allowances unasema.
Hamwatii moyo kuja kwa ile mikao, labda mnawatiaje?
Tunawatia, wajua pia, na tutazungumza tuseme kila kijana anajua Kenya atakacho.
Naam.
Mimi kufika mahali niliopo hakuna mtu aliyenishika mkono Lofty. Wajua historia yangu ni kujitokeza kama Irene Kendi, kujua mkate uko wapi, huu mkate utachukuliwa namna gani. Hakuna mtu ambaye hata mama yako atakuja kuamsha kwa kitanda akwambie ndakupa hiki. Tuzungumze ukweli. Lakini kama vijana pia tukue aggressive. Na tukue aggressive tujue wataka nini. Kwa mfano mimi ni kioo cha jamii cha maswala ya wanandanda. Ukiangalia historia yangu, nimekuwa nikiongoza miongozo ya wanandanda mpaka wa leo mimi ni operations manager pale Kenya Girl Guides, kwa sababu nataka kushika wasichana. Nimejua purpose, my purpose ni masuala ya wasichana, nielimishe wasichana, ni inspire wasichana.
Naam.
Kwa hivyo vijana pia wajue unataka nini, na kila mtu ana talanta yake.
Wajielewe, wasingoje sharubati.
Usingoje sharubati. Jua sharubati apeana wapi, anataka kunywa sharubati.
Naam.
Wewe kimbia pale, itisha sharubati. Na ndio
Okay.
Bwana Lofty,
sababu nikasema tulitumia vyombo vya habari, tukakuwa na vikao kama hivi kila mahali katika hii nchi.
Aha.
Na niko na evidence ya kuelimisha vijana kuhusu ile katiba. Munaitana mwezi mzima kikao kimoja, vijana wanaokuja ni vijana 20. Utalaumu serikali ama utalaumu wale vijana?
Babu anawasikiza kwanza alafu awashauri wajukuu wake. Okay. Naam.
ambapo sijui hata hakukuwa na haja ya kunipinga, maanake mimi sikuwa na shida ulichosema.
Sijakupiga.
Nilikuwa kwanza nikisema kwanza vijana hatujajituma, ambayo ndio umesema.
Kwa hivyo
Good.
Jambo moja ambalo niko na shida, tulikuwepo na hiyo sera ya 2007 haikutekelezwa, wakaja wakairadidi tena wakaireview.
Kulikuwa na haja ya kufanya marekebisho.
Kulikuwepo na haja kurekebisha kile ambacho hujatekeleza kweli. Hamna haja, manake kwanza, manake ndio
Kwa hivyo wizara yako Kendi inalaumiwa hapa.
Nasemaje? Wacha nizungumze na sitetei.
Mpe nafasi kidogo amalize alafu
shida ambayo tuko nayo katika nchi yetu ya Kenya, ambayo tunafaa tupate kuwa na vikao kama hivi ambayo tunajadiliana ili tusipate kulaumana hapa na pale. Shida tulizonazo, kuna sera nyingi zilizotengenezwa nchini. Sera zile zipo, zingine zimechapishwa, lakini shida zizopo ni kwamba sera hizi hazitekelezwi. Tukizitekeleza zile sera, tungeangalia kama ile ya 2007, tuijaribu, tuipatie majaribio, tuangalie iko na upungufu gani. Tukishaangalia upungufu ndio tujue kwamba hapa tulitekeleza ikawa na upungufu, basi upungufu huu tufanya nini? Turekebishe. Lakini Kenya tuko na ile kasumba, tukitengeneza sera moja tunakaa watu 10, watu 5, tunaangalia tunasema si ndivyo wakilishi wa vijana, tunaiharibu, tunaitupilia mbali.
Naam.
Alafu tunakuja tunatengeneza nyingine ili upate marupurupu.
Okay, umeiangalia sera ya maendeleo kwa vijana mwaka 2017 na hii ya mwaka jana pia, ni vitu gani vijana wanafaa kujua ambao hawavijui, ambao wewe unaona vinafaa?
Naam. Hazina kusema kweli nilipata nafasi kuvisoma zote viwili.
Naam.
Enye hata kwa katika tukimaliza, kuna sehemu katika kipindi chetu ambapo tuko na zile sera zote katika Kipengele fulani tumetengeneza katika idara zetu za organization ambapo tuko na zote chapa zote mbili. Hakuna utofauti kubwa katika kati zote. Tukisema tofauti ni 20% peke yake. 20%, 80% ya hizo sera ya 10 ya mwaka 2007 na wa sasa.
Ni chapa
Niseme hata akituambia yeye atuambie ile ya kwanza tofauti ni gani na hii ya leo. Utupate tu nini mfano mmoja.
mama yao
Ukiangalia ile sera ya mwaka 2007 na hii sera ya mwaka 2019 ni tofauti sana. Mimi nilikuwa mshauri wa waziri wa masuala ya vijana. Na wajua vijana wako kwa roho yangu sababu mimi ni kijana. Kuna kitu moja umesahau Okech, uongozi wetu wapi? Ile sera iliyotengenezwa mwaka 2007 kulikuwa na kiongozi ambaye alisimamia. Leo tuko na Bi Professor Margaret Kobia. Si ni kweli? Ukiangalia hii sera imeenda kwa Bwana Mucheru, waziri Bwana Mucheru. Kwa hivyo pia kuna ubadilishanaji wa uongozi na wasimamizi.
wa wasimamizi.
Na kila kiongozi ako na vision yake, kila kiongozi ako na mission yake. Na ndio sababu yule mama ni profesa, Bi Kobia ni profesa, msomaji na roho yake iko na masuala ya vijana. Kwa hivyo nitakwambia tukitoka hapa njoo nikupe nakala yako.
Lakini hatubadilishi sera juu ya uongozi.
Tukae chini tuzungumzie moja kidogo.
Sera ni ya taifa.
Aina tunaongea pia mambo ya uongozi kwa sababu leo Uhuru ako na Big Four agenda.
Naam.
Kibaki alikuwa na Vision 2030.
Naam.
Yule rais atakuja 2022 juu atakuwa na nini? Si ni ukweli?
Atakuwa na zake.
Wasimamizi na viongozi wafuatilie kile ambacho wanataka. Mimi vision yangu ya mambo ya wanandanda ni tofauti sana na mwanamke mwingine katika hii nchi.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo mimi nafikiria Okech, hii mambo ya uongozi, ubadilikaji wa sera, vitu na wasimamizi, vitu kutulia.
Hapo hapo. Na wasimamizi
Kuna viongozi umepatia, wengine wanaiba, kuna mwingine anatafuta hela ya kutengeneza. Sasa ni kweli. Kwa hivyo tuseme ya utekeleza.
ya utekelezaji.
Kwa hivyo tuseme inahusiana na uongozi.
Naam, ababu wajukuu wanapigana mbele yako, wasemaje?
Ndio unajua mimi nashangaa tunazungumzia uongozi wa vijana jinsi ulivyo, ama tunazungumzia sera zinazotengenezwa katika wizara.
Sera ndizo zinazoleta uongozi kwa vijana babu.
Ngoja kidogo. Lakini tunapoangalia sasa, kwa mfano kama uongozi kama kina Babu Owino na vijana vile, sera ipi hii inayowapa kuongoza? Sera imewakubalisha kwamba vijana wahusishe katika masuala ya uongozi na katika masuala ya siasa, si ndio hivyo? Lakini sasa tunakuja kuangalia na maadili ya vijana, kitendo alichofanya Babu Owino kimetokana na nini? Maanake swali lako lilikuwa kwamba watu wengi kwenye mtandao alipofanya yale mambo aka nyosha kidole kwenye alikotoka chuoni, na tukawa tunaangalia chuo kinakuwa na faida gani, kinakuwa na ushawishi gani kwa wanafunzi wanaotoka kule, ili kwamba wakitoka nje si viongozi tena tunaowadhania kwamba wametoka katika chuo, wanakuwa ni vitu vingine tena.
Alipotoka chimbuko lake. Naam.
Sasa unaja kujiuliza, huyu bwana katoka chuo, alikuwa mwenyekiti wa chuo na hivyo anavyofanya, kwa hivyo chuoni wanasoma nini? Kwa hivyo hebu tujiulize, katika chuo kinafunza watu kuwa nini wakitoka?
Naam.
Manake alikuwa mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa viongozi wa vijana. Sasa alikuwa uongozi, maana ya kuwa yeye naibu kiongozi wa chama cha wanafunzi katika chuo kikuu ilikuwa nini? Yule kuwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu ilikuwa ni nini? Waona, tunapoangalia pale ilikuwa ni nini, ndipo tunakuja kuangalia sasa hawa bwana walipokuwa wanasoma, walikuwa wanasoma maadili ya uongozi, walikuwa wanasoma nini? Ndio sera zipo, lakini maadili yao chuo hakiko kinazungumza mambo ya uongozi. Mbona wakitoka nje wanakuwa ni vitu vingine? Mimi nafikiri ni hivi.
Naam.
Wanafunzi wetu wakienda katika chuo, sifikirii sana sana kama kuna ile jitihada ya kutaka kuwa wazalendo. Sifikiri kama kuna ile jitihada zana ya kutaka kuwa kwamba sisi ni viongozi wahitajika. Nafikiri katika vyuo kuna umaarufu na jeuri kwamba mimi nimefika chuoni, nimesoma, kwa hivyo nina degree. Alafu kuna hii, mimi mfano amesema akaja mwanasiasa maarufu kakuchukua wewe kiongozi wa vijana. Tunachukulia kwamba mfano
Irene Kendi alianza haswa kwa COTU, katibu mkuu Francis Atwoli alimfanyia kazi kama kijana.
hamna tatizo. Sasa nimechukuliwa mimi, kwa mfano mimi ni kiongozi wa wanafunzi chuoni, amenichukua Atwoli kwamba bwana njoo kuwa mwanaharakati wangu ama nifanyie kampeni.
Naam.
Wajua ananitumikia, mfano natoa mfano, ananitumikia mimi nimtumikie. Kwa hivyo napoteza lengo langu la kuwa mtu intellectual na kuwa kama kijakazi. Manake angalia wakati ambapo wanafunzi katika vyuo vikuu, hapo ndio unaangalia pengine kuna uozo katika vyuo ambao unatatiza watu maadili, ndio wakija nje wanakuwa wabaya.
Ama ni viongozi wameozea nje.
Kuna uozo. Manake wakiandamana siku hizi katika vyuo vyetu, wanaandamana kama hawajala, wanaandamana kama mpigwa mwenzake. Sasa mbona hatuandamani kuhusu ufisadi ulioko? Je, vijana wanapohusishwa, sera zinaposema vijana wahusishwe katika siasa, zina maana kwamba wahusishwe katika siasa na uongozi kufanya nini?
Naam.
Maanake huwezi kusema tu tumetengeza sera nzuri za kuwasisha nyinyi vijana katika serikali, katika uongozi. Tuongoze tukifanya namna gani? Nani ambaye atakuwa mwelekezi wetu? Nani mentor? Nani aliyekuwa mentor wa kisiasa wa Babu? Nani aliyekuwa mentor wa kisiasa wa Sonko? Nani? Hawa ni vijana nawataja. Nani aliyekuwa mentor? Kwa sababu najua nini?
Wa Ann Mvurya.
Nani aliyekuwa mentor wako?
Lakini angalia
Kwa hivyo hii siasa amejifunza namna gani ya ubabe na jeuri na kiburi na kupiga watu marisasi?
Naam.
Imetoka. Ndio uongozi ama ndio chuoni?
Naam. Haya, hapo hapo nitakuwa narudi, muda hauko nasi, tutachukua pumziko la kwanza, lakini nimemtaja Ann Mvurya ambaye ni kiongozi kwa sasa aliyechukua hatamu ile ambayo ilikuwa imeshikiliwa na Babu Owino muda ule. Irene Kelly ni mmoja wa wale viongozi ambao walikuwa wanawake, na tunaangalia wanawake hutumika vipi vibaya kama viongozi wanafunzi na viongozi wachanga katika jamii. Katika muda usio mrefu usiondoke, tutarejea. Vijana na uongozi ndo mada yetu leo kwenye Kimasomaso.
This is KTN News.